Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama kwa hakika nafsi zimefarijika, mioyo zimetabasamu. Tupo katika usiku wa chungu cha saba, chungu cha mfungo wa Ramadhani, tukiwa katika kumi la kwanza, kumi la rahma. Hakika zimebaki siku chache tuweze kumaliza kumi la kwanza, kumi la rahma, na kumi la pili ambayo tunatarajia kuliingia ni kumi la pili, kumi la magfira, na la tatu kuachwa huru na moto, ambalo hilo ndio itakuwa kumi la mwisho. Ama mada ya leo napenda kuzungumzia swala moja kubwa ambalo nimeliona wakati yetu hatuko nalo, na hasa mwezi mtukufu nimeona watu wengi wakiwa nalo. Naomba tuendelee nalo swala hilo. Nazungumzia umoja. Waislamu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wamekuwa na umoja kiasi cha kwamba hata mwenyewe nimestaajabu, kwa nini tusiwe na miezi mingine yote tukawa na umoja kiasi hichi? Nikitolea mfano mathalan kwamba Muislamu yoyote sasa hivi anaweza kutoka hapa kaenda sehemu nyingine akafuturu, akaribisha na akafuturu. Muislamu mmoja eneo hili anaweza kutoka eneo lingine akaenda kutoa sadaka sehemu nyingine. Waislamu tunatoa sadaka msikitini, wanafutulisha, na Muislamu mwenzio, jirani mwenzio ambaye amekosa daftari waweza kumsaidia mwezi huu. Lakini mwezi mwingine inakuwa ni tofauti sana, hata jirani kwa jirani kupeana vitu vidogo kama chumvi, tumekuwa kama vinasika, vinakuwa kama vinajenga chuki hivi. Kwa nini tusio na umoja? Umoja ukiimarika kati yetu, tutakuwa watu wenye kuendelea daima milele. Vile vile tutaweza kupata radhi za Mwenyezi Mungu, na insha Allah, insha Allah pepo itakuwa juu yetu. Ama kitu gani kinatufelisha mpaka miezi mingine tunashindwa kuwa na umoja wa kusaidiana? Kwamba tunakuwa ni wenye kufanya unafiki, na unafiki ni kitu kibaya sana, kwamba ibada nyingi tunazozifanya kipindi hichi kwa sababu wa mwezi mtukufu, watu wanaswali, wanafanya ibada kadha wa kadha, lakini ikishaisha tu mwezi watu wanarudi kule kule, wanashindwa kufanya vitu ambavyo vinastahiki, kiasi cha kwamba hata ile imani ya kumsaidia mtu mwingine inakuwa ni ngumu, swala linakuwa gumu kwa umoja, inakuwa watu wachache. Ama ili tuweze kufanikiwa miezi mingine tuwe na umoja wa Waislamu, tuweze kusaidiana, bali yatupasa sisi tuweze kushikamana kipindi hichi na kipindi kijacho, tuweze kufuata mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani wao kipindi chao walikuwa na umoja, walikuwa wanaoneana huruma, walikuwa wanasaidiana. Japo mmoja akiwa na kitu mwingine hana, basi kile kile kidogo wanagawana na kuweza kutimiza mahitaji yao. Naomba mada hii ni pana sana, tukiweza kuzungumzia kwa siku ya leo muda unakuwa mchache sana, na hisi kesho tutaendelea na mada hii ya umoja na tutajikita zaidi na zaidi kuielezea. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ulikuwa na mimi Sheikh Mussa Designer. Unaweza kunitafuta kupitia peji za jamii, unaitwa Mussa Designer, au kupitia namba 0716296882. Nicheki pale WhatsApp kwa namba hizo, Instagram, Facebook, YouTube natumia Mussa Designer. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.